Yes, sasa baada ya kukaa kwa muda mrefu na kujulikana kwamba hizi zilikuwa ni tetesi, sasa nikwambie rasmi, sasa hizi ni taarifa official kabisa kutoka kwa Azam FC baada ya kuachana na Yusuf Dabo ambaye alitimuliwa Septemba 3 mwaka huu kutokana na mwenendo mbaya wa matokeo ndani ya kikosi cha Azam FC. Na taarifa zinasema Azam FC tayari wameshamalizana na Rachid Taoussi, raia wa Morocco. Wameweza kumtambulisha mda huu kuwa kocha wake mpya rasmi ambaye ataanza kutumikia mkataba wake kwa mwaka mmoja. Taoussi amewahi kuvifundisha vilabu mbalimbali Afrika vikiwemo Raja Casablanca, RS Berkane na FAR Rabat vya Morocco, AC Setif na Olympique Khouribga vya Algeria na pamoja na timu za taifa za vijana za Morocco. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na Azam FC, kocha huyo amekuja na wasaidizi wake watatu ambao ni kocha msaidizi ambaye anaitwa Waju Dris ambaye huyu ni kocha wa utimamu wa mwili, lakini pia Padil Ded Eden na kocha wa makipa ambaye anaitwa Rashid El Mekaul ambaye tayari ameshatua katika viunga vya Azam FC baada ya kuwa Santitesi. Sasa ni taarifa rasmi official baada ya Azam FC mda huu kuweza kumtambulisha kocha wake huyo mpya. Ukipita kwenye peji zote za Azam FC tayari wameshamtambulisha kocha wake mpya, mmoja kati ya kocha ambaye ameweza kuvifundisha hivyo vilabu ambavyo nimeweza kukutajia hapo ikiwemo FAR Rabat, Raja Casablanca, Olympic Club de Khouribga na Wydad Casablanca, zote hivyo Setif kutoka Algeria, akiwa na Maghrebi Defense cha Morocco pia nako ameweza kufundisha. Kwa hiyo Azam hakika amepata kocha ambaye ana CV nzuri sana. Welcome to Tanzania coach. Sasa karibu kwenye dimba la Tanzania.